Tunaangalitia maanani mchezo huu wa wrestling ama miereka. Kwa hivyo kocha Eric Walucho, mambo vipi? Uko sawa?
Poa sana, tuko chonjo.
Je, kuna tofauti gani pengine kati ya mchezo huu tuna haya mambo ambayo tunaona hapa na yale mambo ambayo tumezoea kuyaona kwenye runinga?
Yeah.
Kuna tofauti gani ama ni mchezo sawa? Haya ana kinasa sauti chake.
So, kwanza kabisa michezo ni mingi ya miereka. Kuna
Kwanza ujitambulishe wewe ni nani?
kwa majina mimi naitwa Eric Walucho, nimeoa, niko na watoto.
Wanasema usimame hapa ndio usimame karibu na mimi kwamba ati kisha tu,
Na above all God is first. Kwa hivyo ile kitu nasema kwanza, mchezo wa miereka unastahili discipline ya hali ya juu. Kula, kufanya nini, hata kulala mpaka uwe na discipline ndio uweze kufaulu.
Wasemaje kwamba mimi na huu mwili wangu siwezi cheza miereka mama?
No, yako iko 50 what kilogram? 57, 56.
Ah, mbona na 56?
Yeah.
Mimi hivi 56 mimi. Yaani mimi nina uzito wa unyoya.
Wewe ni 56. Light fly. Yeah.
Mchezo huu ukoje nchini?
Saa huu mchezo wa miereka kwanza ninasema ulianza tangu hata hujazaliwa, tangu mababu zetu, enzi zetu. Because kwa sababu ukiona pale tulipokuwa tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaifanya hata bila kujua kwamba tunafanya miereka. Lakini tofauti tu ni kwamba ukifika katika kiwango kingine katika mchezo sasa tunafanya sasa ni mchezo wa Olimpiki. Na Olimpiki imegawanywa katika sehemu tatu. Kuna mchezo wa Greco-Roman style, tuko na freestyle na tuko na mchezo wa female wrestling ambazo kwamba zote ni categories ambazo kwamba ziko katika Olimpiki na ndio sasa tumeadapt hiyo kufanya.
Tuna kina dada sijui waingie watapitia pale tukiendelea.
Yes, wako hapa pia.
Hebu tutambulishe pena kikosi kizito kweli kizima, tueleze huyu nani, patie kinaza sauti.
Yes. Yeah, what? Yeah, coach, coach.
Kocha, mbona matoka toka kwa nini?
Coach, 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 coach.
Kocha, mbona matoka bwana?
So nitaanza na makochi watakuelezea. Kuna coach wa female wrestling, kuna deputy, kuna wa Greco watakuelezea. Wakuele.
Huyu for a good time nani huyu? Ndio kocha.
Mwenyewe anaweza kuelezea.
Kwa majina naitwa James Oriri, kocha wanadada.
Timu ya kina dada iko vipi?
Iko vizuri, haina ubaya. Nimepata tu yule ambaye nimekuja, lakini kuna wengine ambao hawajafika, lakini iko sawa.
Iko sawa. Hapa nchini timu upinzani ukoje?
Sidhani haijapanda sana juu.
Ikilinganishwa na kanda hii ya Afrika Mashariki, timu ya Kenya ikoje?
Yetu tuko mbele. Tuko mbele. Labda zile ambazo tutatupatia challenge kidogo Nigeria, Cameroon, lakini hapa East Africa tuko mbele.
Naona jamaa mwingine pia Kimon kama
Naitwa Peter Onyango, naibu wa coach Naivasha. Yes.
Naibu wa kocha timu ya taifa.
Timu ya taifa ya Naivasha. Yeah.
Kukoje huko?
Huko ni kuzuri sana, tunaendelea, tunajikaza, naongoza kikosi cha Greco Roman Naivasha.
Kule huko Naivasha. Kuna serikali za ugatuzi, sijui kama wamewasaidia kama shirikisho, kama timu ya taifa.
At the moment serikali ya ugatuzi haijatusaidia, lakini tunashukuru kwa sababu ya association yetu imetusaidia sana. Na umbali huu ni kwa sababu yao.
Aha.
Yeah.
Kisha kuna huyu bwana ambaye ana kipenga hapa, sijui hii kipenga ni
Hii ndio jembe yangu hii. Mimi kwa majina naitwa Daniel Mugai ambaye mimi ni kocha wa freestyle men pale Ruiru.
Hivi freestyle ni kuna tofauti gani kati ya freestyle, Greco?
Iko tofauti ya freestyle.
Si tuone mbona tuandike kwa mate na wino tunao. Si tuone basi jamaa freestyle, tuone freestyle iko vipi?
Yeah. Freestyle.
Kwa sekunde kama 5 tu, sekunde 10 haraka haraka yani wajua tena.
Nikiendelea freestyle, mchezaji wa freestyle mwanamiereka anaruhusiwa kushika kuanzia kichwa hadi kwa mguu. Hiyo ndio inaitwa freestyle, unaweza shika popote. Lakini sasa tukienda kwa Angliko ambaye kocha wake ako hapa ni kwa above the belt.
Atatueleza.
Sasa mimi nilikuwa na specialize sana na freestyle.
Wewe ulicheza mchezo huu ama ulijipataje katika mchezo huu?
Mimi nimekuwa mchezaji, alafu sasa nikakuwa miaka ikasonga, sasa nikaenda juu ya nikakuwa sasa kocha.
Ukaamua.
Yeah.
Kocha wa Greco. Mambo vipi? Mpate.
Mambo mzuri kabisa.
Majina kwanza.
Kwa majina ni
Wajua nyumbani watu wanakutazama, pengine nafikiri kina sauti imekizima hiki. Hebu tuangalie. Kiko sawa?
kiko sawa,
Kiko sawa? John iko sawa?
iko sawa kabisa.
Majina pengine?
Kwa majina ni Paul Karani Ngumi, coach wa
Naambua akusikii vizuri weke. Kocha?
kwa majina Paul Karani Ngumi, coach wa Greco-Roman style.
Greco-Roman style.
Yes, iko tofauti na freestyle.
Tuonyeshwe basi na wachezaji Greco-Roman, kama Greco-Roman ya kushika mawe ama vipi?
Hiyo iko ingia tu. Huyu hapana,
Oh.
Uruhusiwi kushika the body from here kwenda chini, lakini huku unaweza shika
Washa kutoka hapa.
wacheza kutoka hapa.
Na Freestyle ni mwili mzima.
Ushike mwili mzima, pale popote utashika mtu kabisa.
Kwa nini kukakuwa na Greco, mara freestyle, mara O style? Kwa nini kukakuwa na hizo tofauti tofauti?
Ni aina mbili na inakubalika kwa Olympic. It's an Olympic game.
I think I can intervene that. Freestyle na Greco-Roman, kwanza kabisa unapoanza wakati ya Greece Olympic Games, hiyo mchezo wa Greco-Romans ulianza kule na wame special katika hiyo. So wakati unapocheza unacheza ku attack also kuanzia hapa kuelekea juu. Kwa hivyo ukishika mguu hiyo itakuwa ni foul. So huyo ame special on that. Huyo ame specialize, Mungai ame specialize kwa Greco freestyle ambapo kwamba you can grasp, unashika hata miguu, unashika kichwa, hata ukitaka kushika masikio lakini usigonge, unashika tu na kuweza kurudi naye. Hata mtu akiwa chini.
Tuone
Alafu na wale wasichana wa female style.
kocha wa kina dada sijui tuone
Wakina dada.
tumie kina sauti maanake
Wakina dada.
tuone kwa haraka haraka wajua tena.
Salute.
Alafu mko nje kabisa hata muonekani kabisa.
Songa pande.
Kwa hivyo sisi turudi nyuma hivyo kidogo. Wacha damu imwagike hapa lakini sio nje. Tuione hiyo damu. Haya.
Contact eh. Rudi nyuma, pata point. Okay. Yeah, another point. First Caesar. Okay, that's good. Again.
Wasema timu ya kina dada inafanya vizuri sana.
Timu ya kina dada
Tukizungumzia ki standards.
kwanza kabisa ni vile tu wadada wana ile roho, lakini what you are trying to build, tunataka kutengeneza confidence ndani yao. Wao ndio wako na chance kubwa sana kuweza kupata hata medali kule ng'ambo. Kwa hivyo hawa ni baadhi ya wale wachache tu wamejitokeza, lakini kuna wengi ambao kwamba tungependa waweze kuiga wao mfano wao. Nafikia mchezo wa Miereka tutakuwa mbele zaidi. Yeah.
Mwaka huu pengine kutoka kwa shirikisho timu tutarajie nini? Maanake mlikuwa na mashindano kule, ilikuwa Ruiru.
Yeah.
Kule mlikuwa mnafanya nini kule?
Kule tulifanya mchezo ya Prisons in the Barracks ambayo kwamba ilikuwa weekend ile nyingine, na hata pia weekend hii tumefanya tukiwa kama nini. Pale kuna vijana wamejitokeza wengi sana, wasichana kwa wanaume wote wako pale. So hapo tunasema ndio breeding, mahali pa kuzalishia wachezaji. Na hata unapoona hata kwanza nashukuru sana idara ya magereza kwa sababu ndio imeweza kukuza wanamiereka wengi katika hii nchi ya Kenya. Yeah.
Huku akiendelea endelea nipatie kinasa sauti niulize. Unajua ni vizuri pia mvaa kiatu anajua panapobana. Kwa hivyo sijui bro, nitakushikia hicho.
Ya,
Kuna challenge zote pengine majina kwanza?
kwa majina naitwa Timothy Waweru, ni mchezaji wa 85 kg Kenya team.
Awe naweza kuchukua hata mimi niko na 85.
Yako ile yako iko chini.
Mchezo huu challenge, kuna challenge zote pengine? Lazima ule vizuri ama mambo vipi?
Namna hiyo kula vizuri, lakini above all kocha amesema ni discipline.
Discipline.
Hata kulala ikuwe na nidhamu.
Bro, majina?
Naitwa John Omondi, kutoka Naivasha, kutoka 86 kgs ndio.
Kilo ngapi? Mambo yakoje kule Naivasha? Na kwa jumla mchezo huu hapa nchini ni yapi ambayo anafaa kufanya kwa sababu angalau mchezo huu umeonekana katika hadhi ya kimataifa?
Ningependa tu washiriki wa tujiunge mkono tu ili tuweze kuendelesha mchezo yetu. Otherwise hakuna maneno mingi.
Bro, majina?
Kwa majina naitwa Olo Morris, natoka Naivasha.
Olo Morris.
Yes sir. Nacheza 84 kg ya ma officer at Naivasha Maximum Prison. Ya, sasa tumekuja hapa kucheza game, kuonyesha demo. Yes.
Vizuri. Tuongee na warembo kidogo na oh, kuna nyingine. Ama acha nitakushikia hii. Mchezo upande wa kina dada, mchezo wengi huwa hawatilii maanani michezo kina dada. Sijui nyinyi mbona mkajitosa katika mchezo huu wa miereka?
Okay, kwa majina ni Lea Njogu. Mchezo wa miereka ulianza kitambo, lakini vile kocha alisema hatukuwa tunaelewa. Ni hapa na pale, ukienda shule mara umekwaruzana, mara unatetea beshte yako, lakini hujui kenye unafanya. Kumbe inakuja na kuwa ni game. Ndio nikakuja 1 2 3, ndio hiyo tukaingia kwa game. First ilikuwa self defense. Sasa imekuwa professional. Sasa tunaikulia.
Basi nyinyi mnatuogopesha maana sasa pale nyumbani si mzee msiposikilizana unaweza mpiga miereka sasa. Mambo vipi kule nini mchezo ukoje?
Kwa poa, mimi naitwa Lilian.
Songa hivi kidogo kwa sababu ndio angalau nyumbani watu wakuone,
Mimi naitwa Lilian Kiende Nthiga. Napenda hii mchezo ya wrestling. Nimekuwa kwa wrestling for the last about 10 years. I like the game.
Kina dada ambao pengine wangependa kujitosa katika mchezo wanaogopa kwamba pengine kuna majeraha, mara makeup. Moja tena warembo na makeup tena sijui advice yako, mawasia yako ni upi?
Mi nawasihi wanadada wenzangu wajoin hii mchezo kwa sababu tuko wachache, as you can see. Tuko wawili tu. So tuna encourage watu join ndio tuweze kuendeleza hii game.
Bro, kuongea serikali ya ugatuzi nafikiri ni kauli ambayo haijatiliwa maanani sana. Kuna magavana 47 nchini kupitia hii serikali ya ugatuzi. Sijui wasia wako ni upi kwa hii serikali ya ugatuzi?
Kujeni hoyo. Pita kuja.
Mimi naitwa Jacob Wachira Munene, nacheza 66 kgs.
Na wewe naweza kuangusha, endelea.
Sasa naomba wakuje watusaidie juu kuongea ukweli, iko mali mingi sana tunaweza hitaji usaidizi yao kifedha, hata kama ni hii mavazi yetu, hata ile mkeka ya kuchezea. So tunaweza waomba wakuje watusaidie, ndio na sisi tuweze kuwakilisha nchi yetu mzuri. Hayo.
Bro.
Kwa majina ni Samuel Khaemba, nacheza 74 kgs. Naonelea hii game inanilipa, inanipea every day. And then naona naambia Wakenya wote wakuje watujoin ndo tuendeleze hii mchezo wetu wa Miereka.
Mchezo huu. Asante. Pengine nitamchukua mchezaji mmoja.
Kwa majina
Hii sura si geni sana, endelea.
naitwa Samia Lego. Nashiriki uzani usiozidi kilo 96 kwa sasa. Ndio nilianza kitambo. Nilianza chini nikicheza uzani wa 66 kama hii, nimeenda nikipanda. Ndio.
Mchezo ukoje hapa nchini? Kuna changamoto zote pengine?
Ya, changamoto ni nyingi. Kama vile unapata kama mwaka jana hatukuweza kushiriki kwa mchezo wa Olimpiki kwa vile hatukuweza kuenda kwa zile trials. Sasa unapata pia morale kidogo inarudi chini. Lakini kwa sasa tunaona, tunangojea tuone mchezo iko mbele itakuwa namna gani. Yeah.
Sekunde kama 5, maanake naomba muda umetupa kisogo. Tutarajia nini mwaka huu, mwaka 2017? Maanake mwaka umeanza.
Mwaka wa 2017 tunatarajia tukuwe na preparation ya 2018. Kutakuwa na mchezo huko hivyo Australia za Commonwealth. Tunataka tukue tayari zaidi. Na pia tunatarajia maclubs zingine pia zierupt, kwa sababu meanwhile tuko na challenges like tuko like 4 clubs saizi for about 4-5.
Asante.
Sasa tunatarajia huko chini pia watu wazidi, vilabu zingine zikuje, tukuwe na challenge kubwa sana.
Vilabu vingine Asante. Kocha Walucho, pengine sekunde kama 5, naambiwa kabisa muda umetupa kisogo, hata tutanyolewa hewani, lakini sekunde kama 5 tuambie, je, tutarajia nini mwaka huu, mwaka 2017, na iwapo kuna changamoto zozote tutazikabidhi vipi?
Yes. Yes.
Sekunde ni 10 nimekupatia, tumalize.
Okay, asante sana. Kitu naweza sema kwamba mwaka huu tuko na matarajio. Mwezi wa 4 tunaelekea kule, tunafanya preparations za kwenda African Championship kule Morocco.
Naam.
Kwa hivyo vile wamenena pale wakisema kwamba challenges za fedha ndio kitu ya muhimu sana. Kwa sababu mchezo huu unastahili maandalizi ambayo kwamba iko kamili kabisa. Na saa hizi kwanza before hata mtoto mchezaji aende kule kuna mambo mengi ambayo kwamba yanastahili yafanyike. Uweze kumweka kwa antenna sisi kwa hiyo nini ujaze ni, so we need that operation lazima iwe mapema ndio tuweze kujaza. Na vile tumesikia kwanza tuko katika mchezo huu tuko na viwango tofauti. Tuko na Greco Roman freestyle, tuko na female wrestling. Kwa hivyo kila kiwango kiko na kocha wake. Hapa awali sisi tumepeleka tu, tunapeleka mchezaji anacheza Greco, anacheza freestyle, tunachanganya na hiyo inatuletea shida. Tunapata kwamba before mtu apick atakuwa ameshindwa. Kama Nigeria wanaleta kiwango chao, na katika kila kiwango, for example in Greco Roman style tuko na category 8.
Asante.
Haya, freestyle tuko na category 8, female wrestling ni category 8. So unapata kama ingelikuwa ni Africa Championship peke yake, wrestling peke yake ingeweza kutuletea medali zaidi ya 32.
Asante.
Yes.
Naam, kwa haraka haraka, je, uliridhishwa na ushindi wa Cameroon katika dimba la barani? Asilimia 81 ndio, asilimia 19 la. Najua muda umetupa kisogo. Kibet Silas anasema mimi niliridhishwa asilimia 100. Ernest Warikoy anasema nimeridhishwa kabisa na ushindi huo wa Cameroon. Mark Arod anasema naam, Cameroon alicheza vizuri sana, they were in control of the game. Master Weng anasema kabisa. Vincent Maluki Fred anasema la, nilikuwa nashabikia Misri na singependa Cameroon washinde, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. Michelle anasema nilifurahia Mchuano. Wycliffe Nandwa, hapana, hapana tambua Mwarabu bwana huyu bwana na ubaguzi wa rangi kunradhi. Ronny Boy anasema nilikuwa nikipigia upatu Burkina Faso sana, lakini pia ushindi wa Cameroon si mbaya. Mpenzi mtazamaji, muda umetupa kisogo, sina la ziada na kushukuru kwa unazima macho na masikio, na nashukuru pia wageni wangu kuja studio na kutuataka kuhusiana na mchezo huu wa miereka. Nitaalika tena manake ndio mkoko umeanza kualika maua na ndio sasa tena mwaka ndio huo mbisha hodi. Mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome anajiandaa kwa makala yake ya jukwaa la KTN. Basi mimi sina la ziada, tupatane hapa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho.